Bana, mambo vipi? Uko vizuri kabisa?
Salama kwema. Nashukuru Mungu tuko salama.
Mambo shwari kabisa.
Ah, safi vipi hali? Nashukuru.
Nataka tuje tusogee kidogo baba, tusikae mstari, tu enjoy kabisa.
Tuko comfortable.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Bana, sijajua kiongozi wenu ni nani?
Mkuu yuko.
Ah, ndo mkuu mwenyewe.
Naam.
Bana, safari kutoka Dodoma mpaka hapa Dar es Salaam ni parefu sana, mmefika mapema. Nini kimewasukuma sana?
Ah, yote ni mapenzi kwa timu yetu. Ndio kikubwa kilichotoa Dodoma mpaka kufika huku Dar es Salaam. Naam.
Mapenzi tu, mahaba tu.
Ni mahaba na timu yetu. Ndio.
Bana, kwa upendeleo kabisa nimemuona mama yetu kabisa, nataka sogee kidogo hapa. Mama, uko vizuri?
Niko vizuri.
Fresh kabisa. Nataka tuangalie kamera pale sasa.
Fresh kabisa. Fresh kabisa kabisa.
Ni wanawake wachache sana ambao wana support football na safari ndefu mpaka hapa Dar es Salaam kabisa, mama, kwa ajili ya Simba au umekuja kwa shughuli nyingine mama?
Yaani kwa ajili ya Simba kabisa kabisa. Hakuna shughuli nyingine.
Unamwona mtani saizi ligi anaongoza pointi nyingi sana.
Hiyo haijalishi. Tunachoangalia ni mpira unavyochezwa na Simba.
Na wanasema wanataka wanatangazie kombe kwenu kwamba mabingwa msimu huu.
Yaani sisi ubingwa kwetu tumeshazoea. Kwa hiyo hata wakitangaza ni sasa na kupiga kelele tu. Si ubingwa tumeshazoea.
Unamwogopa au mnahofia mchezaji gani pale saizi kwenu?
Yaani pale hakuna mtu. Hakuna mtu kwa leo ninayemhofia.
Hata yule mwenye mashuti makubwa yule.
Hakuna cha Mayele wala nani, tunaye Baleke. Yaani Baleke leo ndo atakapochukua hat-trick hiyo ya kwanza.
Hat-trick vile Yanga kabisa.
Yaani ndo inawezekana leo.
Au umesahau kile Manula ambacho alifanyiwa msimu uliopita?
Nakwambia Manula yani wala na sasa hivi hajapangwa bado anaumwa. Tunakwambia tunasema yani watu ambao wapo yani leo hivi hakuna cha kufanya hivi wala nini. Hamna cha kutetema wala nini. Wasubiri bado ni muda tu Ni muda tu.
Bado ni muda tu. Kwa hiyo burudani kabisa.
Yaani leo burudani kabisa.
Safari itakuwa njema kwa Dodoma. Maana mkifunga safari inakuwa ndefu sana.
Itakuwa njema tena njema kama tulivyokuja kwa shangwe na tunaamini tunaondoka kwa shangwe Mashabiki wa Simba yani wasiwe na wasiwasi.
kabisa.
Wasiwe na wasiwasi kabisa.
Leo hamtaki kabisa kwamba Yanga watangazie ubingwa.
Yani hawawezi kabisa.
Lakini tunakubaliana kwamba Yanga amekuwa bora sana msimu huu.
Sio kweli. Sio kweli.
Si point umezidiwa point 8.
Kuzidiwa point inawezekana ni matokeo tu ambayo yametokea, lakini kuzidiwa mpira kimpira yani hapa bado sana.
Bado
Bado kabisa kimpira bado.
Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Umemsikia bi mkubwa anazungumza?
Namsikia vizuri sana lakini sisi tumekuja kuoa. Tumekuja kuoa.
Mnamuoa nani sasa?
Yes, kwani wewe hujui? Na ni barua ya uchumba hii hapa.
Umekuja na hela kabisa.
Tatu.
Kwa hiyo hizi za nini?
Nne.
Hizi za posa?
Tunaoa Zime ngapi hizi?
Kabisa.
Moja, mbili, tatu, nne, tano ndio anakufa hapa.
Nyingi nyingi.
Tano.
Anakufa huyu?
Tano.
Au yale ya mliompiga nani? Yule Horoya yule ndio mtaka mrudishie huko.
Yeye tumemhurumia tano. Zinapungua mbili. Yeye tunampiga tano.
Nasikia kwamba atajichagulia kifo chake.
Leo hii na posta hii hapa waje tu wanipokee hapa. Nasubiri muda tu. Saa 11 waje achukue. Watanikuta hapa.
Sawa bana.
Kwa hiyo wasijali watanikuta hapa. Nazo.
Gap la point 8 haliwatii shaka kwamba wamekuwa bora sana.
Hapana, hawana ubora wote. Hawana ubora wote.
Kuna mwamba mmoja anapiga mashuti ya mbali kweli.
Yule kabahatisha sijuzi tu. Si unaona nani
Manula Messi alidunguliwa, umesahau msimu uliopita.
Ah, hiyo ni bahati mbaya tu. Wewe subiri leo hii utaona. Wako wapi unaona hapa? Wako wapi hapa?
Bado wanajiandaa, wamewaacha nyie kwanza mtangulie.
Wako wapi? Si tumetoka nao makao makuu, wako wapi? Wako wapi?
Wako wapi? Wanajiandaa.
Wanajiandaa. Sasa si lazima wajiweke, wajipige makeup.
Nyinyi kwenye mechi hii nyinyi ni
siku zote anakuwa kazi. Yaani hata kumpa dakika 5 lazima kashamaliza kazi. Lakini mama lazima apite kwenye kioo.
Nyinyi ndio si wenyeji, wao ni wageni.
Ndio. Lakini sasa kujipodoa kumezidi mpaka saa hizi. Wamezidi kupiga makeup mno.
Waje.
Sasa angalia si akapiga upande nyingine zikawa tofauti Angalia si akapiga makeup nyekundu.
kabisa.
Cha ajabu atakachokifanya.
Bana, mtutajie sasa wachezaji wenu ambao mnaona leo kabisa leo shughuli itakuwa pevu. By the way, mmefanya vizuri sana kwenye mechi kama mbili tatu ambazo zimeishia. Baleke amekuwa ni wimbo, amefanya vizuri sana na wachezaji karibia wote sasa hizi Simba anafanya vizuri sana.
Simba haina mchezaji mmoja ambaye unaweza kusema wewe utafanya hiyo. Mchezaji wa Simba wote kila mmoja yuko kwenye ubora wake na kila mmoja anaweza kufanya jambo. Sisi hatuabudu mchezaji mmoja kwamba fulani atafanya hivi. Simba iko hivyo. Kila mchezaji wa Simba aliyosajiliwa na Simba anayecheza yuko bora.
Na atafanya kazi yake kama inavyotakiwa.
Uliona mechi na EF ambayo imewashinda Yanga, imewashinda Azam, imewashinda Singida. Alidaka alisali mkipa watatu. Kwa hiyo Simba kila mchezaji ana umuhimu wake mkubwa. Kwa tuweze tukaanza kuzungumza habari ya Chama.
Kikosi cha tatu.
Of course sio kikosi, ni swala la rotation tu, lakini hiyo inakuonyesha kwamba bwana kuna watu wana ubora mkubwa, lakini tu wako ni swala la nafasi tu. Kwa hiyo Simba kila mchezaji ana umuhimu mkubwa. Hatuwezi tukasema kwamba inajulikana kuna mastaa wakubwa, kuna Chama, wakina Baleke, sio wakina Saido, lakini hata hao ambao wako benchi wakiingia wanafanya kitu. Kwa hiyo tunaamini katika wachezaji wote wa Simba.
Sawa, hatujaongea. Unamjua Mdaka Mishale?
Mdaka Mishale? Etugurubei ya? Etugurubei ya?
Ya, Diarra yule. Anadaka mpaka upepo yule.
Nani?
Diarra.
Hapana, hamna midaka mishale. Mbona ameshatobolewa? Ameshatobolewa.
Na nani ametobolewa?
Kwani Yefu alimfanyaje? So alimtoboa? Walimfanyaje? So
Hali ya hewa ile siku ilikuwa mbaya ile siku.
Hamna. Leo sasa.
Leo kwao ndo mbaya zaidi. Ndio.
Na ndio maana barua nimekuja nayo hapa.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua Yanga wanakuja kwenye hii mechi wakiwa wanajiamini kwamba wenyewe wanafanya vizuri kwenye game zao. Na tatizo ambalo litaenda kuwagharimu leo ni kuja kwa Simba umejiamini. Walikuja Horoya wakasema sisi Simba timu ndogo, tumeambiwa Simba hamna kitu tutawafunga. Kilichowatokea wakalikuwa wakasema kweli Simba timu kubwa. Alikuja Al Ahly hapa hapa kwa MKAPA, alikuja Al Ahly akafa, ijekuwa yeye bwana. Sisi leo tushamwambia yeye aje kwenye game akijua kwamba sisi ndo tunaenda ubingwa hawezi kutangazia kwetu, ataenda kutangazia na timu zingine, ila sio kwa Simba. Yeye mwenyewe anajua kwamba siendi kutangaza ubingwa mbele ya Simba, ataenda kutangaza kwa polisi huko, labda polisi wapi Kagera, ila Singida hawezi kuja kutangazia ubingwa kwa MKAPA.
Bwana, moja ya kauli ya captain ndio hiyo ambayo alizungumza jana wakati anaongea na vyombo vya habari kwamba hawakubali kwamba Yanga atangazie ubingwa, ni alikuwa ni Shabalala kwa maana Mohamed Hussein. Kwa hiyo mnaungana naye kwa asilimia ngapi?
Sana.
Tunaungana na kapteni, tunaungana na wasemaji la kafu, hawawezi wakatangazia ubingwa mbele ya Simba. Hawawezi wakatangaza ubingwa.
Semaji la FIFA pia.
Semaji la FIFA?
Ally Kamwe yule unamjua?
Ally Kamwe mtoto mdogo sana. Alafu ngoja nikwambie kitu, Ally Kamwe kama hujamjua. Ally Kamwe sisi tunamjua. Ally Kamwe yule ni Simba damu. Ally Kamwe ni Simba damu.
Hizi za ndani kabisa.
Simba damu. Kwa hiyo yule mwenyewe amekaa kule anajua kabisa kabisa leo.
Kwa kule mshahara.
Kule kafata hela, kafata ugali. Yule yupo
Kafata ugali.
Maana tonge bana ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo anapo meza meza hivi pale 2000 pale, acha vimstiri.
Alafu huwezi kumpa jina la semaji. Huwezi kumpa jina la semaji wa FIFA wakati anashiriki shirikisho.
Kombe la luza sio kombe la luza.
Yaani haiwezekani. Yaani ndio Unatukosea sana heshima.
Simpo robo final. Nasikia safari yao ndio imeishia pale kwa Kwa Wydad.
wapi? Kwa Wydad. Blaza. Blaza. Ngoja nikupe ukweli.
Wanasema yeye Raja si yatatokea tena.
Iraja. Sisi hatuwazi. Unajua siku zote timu kubwa lazima ipigwe mawe. Wewe huwezi timu kubwa lazima ipigwe mawe. Unajua au utopolo mawazo, yaani wanatamani kuwa tulipo sisi lakini hawawezi. Wanatamani kuwa tulipo sisi hawawezi. Kwa hiyo wanawaza sasa hivi wanacheza kombe la luza. Wanacheza yani kombe ambalo sisi tukienda kule tunachukua ubingwa. Yaani sisi tukienda kucheza shirikisho tunachukua ubingwa. Kwa sisi tunacheza na wakubwa wenzetu na wakubwa wenzetu pia wanatuogopa. Wydad mwenyewe alivyopangiwa na Simba akasema, afadhali nimepangiwa na mtu ambaye kidogo ataenda kunipa changamoto na tunaweza sisi tukamtoa. Ila aliulizwa Tanzania ukipangiwa timu gani unaweza kuifunga haraka? Akasema kuna timu inaitwa Yanga nitaifunga, ila sio Simba. Yeye mwenyewe alikuwa anaogopa kukutana na Simba.
Kwa hiyo Wydad mwenyewe akasema
Yanga anaweza kuifunga kirahisi ila sio Simba. Yeye mwenyewe anaogopa kukutana na Simba.
Tena kwanza alisema ile inavaa kama migomba migomba ile.
Manyoka nyoka.
Inavaa kama migomba migomba. Kuna timu fulani imevaa ina nani kama ya miti miti ya kijani kijani. Migomba migomba ile manyoka nyoka. Ile kidogo.
Mimi unasikia, mimi nikwambie tu hivi, yani leo nataka kusema hivi, Mayele manake unajua? Mayele manake ni akili. Ila leo Mayele atakuwa Mayele te. Sasa Baleke ndo ataitwa Mayele. Umenielewa? Hiyo nakwambia yule si Mkongomani. Mwambie papa anasema we ni Mayele te, utasikia anapokasirika. Umesikia? Ye ni Mayele te. Mayele manake ni akili. Wewe unajua?
Maana nini?
Hana akili. Yaani ukisema Mayele te ina maana hana akili.
Yote hamuogopi.
Hamna. Yaani sio magoli 16 kayapatia Simba. Kayapatia Simba. Kayapatia Simba.
Goli 7.
Eh?
Kayapatia Simba, si ampata huko Kagera, kwa sababu wale si tawi moja. Kagera na Yanga ni tawi moja. Mimi nataka nikwambie.
Singida alimchapa sana.
Singida ndo wale wale. Si Mwigulu Nchemba yuko pale? Mwigulu Chemba yuko pale?
Ah, ni na mdogo wake.
Sasa si ndio manake. Ila mwambie tu Mayele leo ni Mayele te. Yaani kama naisikia Papa Manda azali loba yo lelo yo kombo na ekozala Mayele te, sio Mayele.
Kikongo kipo Dodoma hicho.
Mimi nakwambia.
Jamani, hichi Kikongo cha kweli jamani.